Yes, mambo vipi mwana michezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Leo hii ulikuwa ni mchezo mmoja tu, Young Africa dhidi ya Mashujaa Football Club katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Young Africa wameshinda kwa bao 2-1. Young Africa wamepitia wakati mgumu kipindi cha pili ambapo Mashujaa waliweza kusawazisha bao ambalo walipata Young Africa kwenye kipindi cha kwanza. Hatimaye kunako dakika 85 ndipo aliibuka shujaa wa uwanja wake Mudathir Yahya Abbas kama alivyofanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji kuwapa alama tatu muhimu Young Africa, na leo hii amefanya waondoke katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na furaha na alama zote tatu, huku wakizidi kujishindilia kibindoni mwa ligi kuu ya Tanzania bara. Haji Manara baada ya mchezo kumalizika amesema tumeshinda na kupata pointi tatu muhimu na hongereni wachezaji wetu, ila timu leo haikutupa ladha tunayoitarajia. Tushukuru tu Mungu kupata ushindi, lakini kuna kitu hakiko sawa. Timu haichezi kama ambavyo tulikuwa tunaitarajia, timu haitupatii burudani kubwa. Hii ni anachokisema Haji Manara ni kwamba Young Africa viwango vya wachezaji bado viko chini. Wachezaji ni kama wanahisi wako pre-season, wachezaji ni kama wanahisi bado wako mapumzikoni. Young Africa ambayo before mapumziko ambayo amepita hapa katikati mwezi mzima, Young Africa ilikuwa ni ya moto kweli kweli, lakini baada ya kurejea, huu ni mchezo wa tatu. Kagera Sugar wamesare ugenini, wamekuja wameshinda bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji dakika za jioni kabisa kwa tabu kubwa, lakini mchezo dhidi ya Mashujaa pia wanapata alama tatu ngumu kweli kweli. Yaani ni ile basi tu ni timu kubwa inakuwa na quality ya wachezaji, lakini Young Africa kuna vitu bado havijakaa sawa. Kama Miguel Gamondi hatashtuka na kuona kwamba wanapaswa kuongeza morali kwenye kikosi, wanapaswa kuongeza vitu vya juhudi zaidi kwenye kikosi cha Young Africa, basi huenda mechi zinazofuata hapo mbeleni wakajikuta kwenye wakati mgumu ambao kama watapoteza alama Simba wakafikia gepo la alama mbili ambazo lipo hadi hivi sasa, basi wanaweza wakajikuta kwenye wakati mgumu zaidi. Kama ambavyo anasema Haji Manara, wameshinda lakini hawakutarajia kuona ladha kama hii ya leo. Je, wewe kama mdau wa soka Tanzania una maoni gani kuhusu dakika 90 za